Halo. Habari ya asubuhi leo.
Salama za kwako?
Salama. Niko na makamu wa pili wa Rais Zanzibar.
Ndio.
Anafanya follow up ya kifaa kile cha CT.
Yeah.
Nilikuwa naomba utoe mrejesho mpaka sasa imefikia wapi?
Mpaka sasa tushapata assessment ya clearing, ya cheti za clearing. Kwa hiyo tunafanya payment hapa huku tukisubiri na kuattach kwenye nani system payment zetu, then kupost na kuitoa.
Itachukua muda gani kutoa kifaa?
Anauliza itachukua muda gani kutoka?
Hii inaweza ikachukua ndani, kama hatutapata changamoto ya system kuwa down, ndani ya mpaka kwenye saa 7 saa 8 tunaweza tukawa tuna
Mrudio umesema?
kama hatutapata changamoto ya system kuwa down mpaka kwenye saa 7 saa 8 tunaweza tukawa tuko nayo ya mkononi.
Ndio. Saa 7, saa 7, saa 8 ndio.
Mpaka saa 7 saa 8. Zanzibar wanategemea kuleta lini?
Yaani almost tuseme saa 8, kwa sababu saa 7 waletewe 1 hour wanaoenda lunch, watu wa sasa.
Na baada ya kupokea mkononi Zanzibar unategemea kuituma lini?
Yaani kama hivi sijajua kama boti za Zanzibar ziko mpaka saa ngapi?
Mpaka saa 10.
Sasa mpaka saa 10.
Watoto asubuhi watoto asubuhi.
Ni mtu ambaye tumemassign atusaidie kuclear pale TRA. Kwamba akisha clear anatuambia tayari ishaenda, alafu sisi tunaendelea.
Ngoja sasa tupambane tuweze kuwahi hiyo boti ya saa 10.
Sawa.
Yaani tupambane tuwahi hiyo boti ya saa 10.
Sawa.
Sawa. Fuatilia wewe.
Sawa.
Alafu leo tunataka tupate taarifa hicho kifaa kama kimefika hapa Zanzibar.
Sawa.
Kama nitapata changamoto yoyote nitawa.
Sawa. Na kama una changamoto ya TRA useme tusaidie.
Sawa.
Umesikia?
Sawa.
Lakini haturidhishwi na hali hii. Wiki 3 hatuna hii huduma. Hiyo hospitali kubwa. Na nyinyi kampuni kubwa. Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Kwa hiyo hili jambo halitufurahishi.
Sawa mheshimiwa.
Maana tungeweza kabisa kuhakikisha, na mwanzo mlipokuja tulikubaliana kwamba hata ikitokea within 24 hours tutakuwa tumesha solve. Leo tunakaa 3 weeks, na kama pengine tusingefuatilia hivi ingekuwa hata mesi ni amshughuliki.
Ni kweli mheshimiwa, lakini shida ni kwamba hicho kifaa ni mpaka manufacturer apewe ile kwamba kweli anatakiwa kuzalisha hiyo ya kutoka, lakini ingekuwa ni kitu ambacho kiko within East Africa kama ilivyokuwa mara ya kwanza nilivyosema, IRS ilikufa within 24 hours tukawa tumesha replace na huduma ikawa imeendelea.
Naomba ufuatilie baadaye jioni, Dr. Mwidini, tupate mrejesho na hichi kifaa kifungwe haraka, huduma hapa iendelee.
Sawa mheshimiwa, sawa.
Sawa?